Ushindi katika Kristo ni kitabu kilichoandikwa na mwinjilisti William Warren Prescott. Kitabu hiki kimejaa majibu ya maswali yako mengi ulionayo. Kwa nini mara nyingi ninaanguka dhambini? Je, nifanye nini ili nipate ushindi kamili dhidi ya dhambi? Kwa muda mrefu nilijaribu kupata ushindi dhidi ya dhambi, lakini nilishindwa. Tangu hapo nimejua sababu. Badala ya kufanya sehemu ambayo Mungu ananitegemea niifanye na ambayo naweza kuifanya, nilikuwa najaribu kufanya sehemu ya Mungu ambayo hategemei niifanye na ambayo siwezi kuifanya. Ungana pamoja nami katika usomaji wa kitabu hiki cha Ushindi katika Kristo. Sura ya 7. Yeye ni mtetezi wangu. Ninajua kwamba nimetenda dhambi, lakini pia ninajua kwamba ninaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Waraka wa Yohana wa kwanza, sura ya 2 mstari wa 1. Yesu aliishi kwa ajili yangu, alikufa badala yangu, alifufuka na kupaa mbinguni kuwa mwakilishi wangu binafsi mbele ya Baba. Kwa kuwa Yesu haoni haya kuniita ndugu yake, ninaweza kumchukulia kwa uhakika kuwa ni ndugu yangu. Huwa ninajazwa na tumaini na furaha ninapokumbuka kuwa ninaye ndugu yangu mbinguni ambaye anaweza na yuko tayari kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Ilimpasa kufananishwa na ndugu zake, yaani kufananishwa na mimi, katika mambo yote apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake, na hivyo kwa dhambi zangu. Kama mwana wa Adamu na ndugu yangu, Yesu aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yangu. Waebrania 9 fungu la 24. Ninapata faraja katika dhiki na uhakika katika mashaka kwa kumtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Waebrania 12 fungu la 2. Ingawa ameinuliwa juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia, bado hajanisahau mimi na haja yangu. Anajua kuwa sina haki yangu mwenyewe inayoweza kunifanya nistahili kuingia mbinguni, na kwa hiyo yeye kama mwombezi wangu anatumia haki yake yeye mwenyewe kusihi kwa niaba yangu, na kwa njia hiyo ninapata kukubaliwa. Ananijua umbo langu na kukumbuka ya kuwa mimi ni mavumbi, na kwa hiyo kama kuhani wangu hunipatia Roho wake wa neema na uwezo ili kukidhi haja yangu. Hunitia moyo nikikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, na ninapomwendea ninamkuta akiwa tayari kusikia wito wangu, kunipatia msamaha na kutoa neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Waebrania 4 fungu la 16. Sina maana kwamba haya yanafanyika bila kumhusisha Baba.
Lakini upendo, rehema na neema inayosamehe ya Baba hudhihirika kwa njia ya Mwana. Yesu Kristo, kuhani na mwombezi wangu, nami namwendea Mungu kupitia kwake. Ninajua kutokana na maandiko kuwa inanipasa kutoa hesabu kwake, yeye amhukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, na kwamba saa ya hukumu yake imekuja. Ufunuo 14 fungu la 7. Kwa hiyo inanipasa kutoendekeza hisia yoyote ya usalama wa bandia, lakini inanipasa kutulia katika matumaini yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia, alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu. Waebrania 6 fungu la 19 mpaka fungu la 20. Yeye ni mwombezi wangu. Yeye kama mwakilishi wangu binafsi hunitetea. Nimeweka utunzaji wa roho yangu kwake, nami natulia kabisa katika kazi yake anayoifanya kwa ajili yangu. Ninayo furaha kushuhudia kwa wengine juu ya Yesu, mwombezi wangu anayetosha. Ningependa awe mwombezi wako pia. Je, utampokea?